Mashindano ya Qur'ani safari hii yapo. Kama sote tunavyofahamu, mwezi mtukufu wa Ramadhan ndio mwezi ambao Qur'ani tukufu imeteremshwa ndani yake. Katika sura ya pili, Suratul Baqara, aya nambari 185, Mwenyezi Mungu anasema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao Qur'ani tukufu imeteremshwa ndani yake. Na ndio maana sisi tunafanya mashindano ya Qur'an ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwa sababu ndio mwezi ambao Qur'ani tukufu imeteremshwa ndani yake. Napenda kutumia fursa hii kuwaomba Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla na kuwaalika rasmi kuhudhuria katika mashindano ya kitaifa ambayo yatafanyika tarehe 2 mwezi ujao, mwezi wa 4 mwaka huu 2023, ndani ya ukumbi wa Diamond Jubilee. Na mgeni rasmi katika mashindano haya ya kitaifa si mwingine ni Rais wa awamu ya 6 Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na mwenyekiti wa mashindano haya ni mama yetu Aisha Sururu, chini ya taasisi yake ya Aisha Sururu Foundation. Kwa hiyo shime alaikum Waislamu na Watanzania, tuanze mapema kabisa na kuhudhuria katika mashindano ya kitaifa tarehe 2 mwezi wa 4 yatakayofanyikia katika ukumbi wa Diamond Jubilee, na mgeni rasmi ni Mheshimiwa Rais. Baada ya tarehe 2, wiki inayofuata, natumia fursa hii tena kuwaomba na kuwaalika Waislamu na Watanzania wote katika mashindano ya Afrika ambayo kama kawaida hufanyika katika uwanja wa mpira, na safari hii tunafanyia katika uwanja wa Uhuru kwa sababu sote tunafahamu uwanja wa Mkapa upo kwenye ukarabati. Kwa hivyo natumia fursa hii kama mwenyekiti wa mashindano haya ya Afrika kuwaalika Waislamu na Watanzania wote tusikose kuhudhuria tarehe 9 mwezi ujao, mwezi wa 4 mwaka huu 2023 ndani ya uwanja wa Uhuru. Na tunashukuru wizara imetupa ushirikiano, tutamwaga maturubai na viti ndani ya pitch na maeneo mbalimbali ya uwanja ili mradi kukidhi hitajio la wapenzi wa Qur'ani. Katika mashindano ya Afrika pia mgeni rasmi si mwingine ni yule rais mahiri hodari mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan, ndiye atakayekuwa mgeni rasmi katika mashindano ya Afrika. Na kauli mbiu yetu mwaka huu tunasema Allah ana watu na watu wake ni watu wa Qur'an. Kwa hiyo kila anayejijua kwamba yeye ni katika watu wa Allah, shime anza kuhudhuria mashindano ya kitaifa tarehe 2 ndani ya ukumbi wa Diamond, kisha tarehe 9 uwanja wa Uhuru. Mwisho sasa natumia fursa hii kuwaomba kwa heshima na taadhima Waislamu na Watanzania kwa ujumla, yale mashindano makubwa zaidi, mashindano ya dunia, mashindano ya kimataifa ambayo ndio atakayofunga sasa dimba hili, ni sehemu nyingine ni mashindano ya dunia au tuzo la kimataifa. Safari hii itakuwa ni tarehe 16 mwezi wa 4 ndani ya ukumbi wa Diamond Jubilee, na mgeni rasmi atakuwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Na mashindano haya yapo chini ya Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani chini ya shekhe wetu kaka yetu Sheikh Uthman Ali Kaporo. Kwa hivyo ndugu wa Islam na wa Tanzania, kwa kurejea tu, tarehe 2 ni mashindano ya kitaifa, tarehe 9 ni mashindano ya Afrika, tarehe 16 ni mashindano ya dunia. Nasema Allah ana watu na watu wake ni watu wa Qur'an, na watu wa Qur'ani msichague, msibague, nendeni katika mashindano yote, na hapo ndipo utakapothibitisha kwamba wewe ni katika watu wa Allah na watu wa Qur'an.